Kabla sijaongea chochote, leo ni siku yangu ya mwisho kusimama kwenye madhabahu. Huu mkutano unaishia leo, ila Mungu awabariki sana. Mungu ambariki sana mama mchungaji, mapokezi yamekuwa mazuri sana. Mungu awabariki sana kwa viwango vya juu. Na pia kabla ya yote, napenda kumkaribisha ambao anatokea Kigoma. Karibu sana Baraka, na Mungu akubariki sana.
Asante, Bwana asifiwe. Yes, namshukuru Mungu nimekuwepo Itaba sasa kwa siku 5. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani zangu za dhati kwa kanisa wenyeji wakiongozwa na mchungaji na mchungaji na mashemasi wote kwa ujumla. Bwana asifiwe. Yes, tunamshukuru Mungu kwa hawa watumishi walituita na tuko tayari tena kurejea pale mtakapotuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Tumefurahi, tumewapenda, tumefurahia na jinsi mnavyompenda Yesu. Na Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana, tunawapenda sana. Karibuni Kigoma na Bwana watunze. Usiache kufuatilia chaneli zetu, pia usiache kumpokea Kristo. Na Mungu awabariki.
Matendo ya Mitume sura 4 na mstari ule wa 12, maandiko nasema hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni jina moja tu, sijajua kama watu wa maeneo hayo kama mnaelewa. Haleluya! Ni jina la mtu mmoja tu, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kuna watu ambao waliokuwa wanategemea ile madhabahu ya Nyebuye wako hapa. Watu ambao walikuwa wanategemea Nyebuye. Nitamwita baadaye Adam kabla hajaanza kuhubiri. Nyebuye na nitamwita pia na Samson Nzaniwe kwa heshima taadhima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyebuye nani anaifahamu? Nyebuye madhabahu kongwe Kibondo. Nani anaifahamu? Nyosha mkono juu. Nyebuye ambaye ashawahi kuisikia? Nyebuye ambaye ashawahi kuisikia? Hebu nyosha mkono nione. Ile madhabahu ambayo watu wanaenda kuomba watoto, wanapeleka pombe, wanapeleka kuku, wanapeleka mbuzi, wanapeleka nyama, wanaenda kunyolea watu nywele za watoto wachanga. Nyebuye, nani ambaye anaifahamu? Madhabahu kongwe au mlango wa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka unavyozungumza hivi, kuanzia muda huu haiko duniani tena. Shangilia! Shangilia! Imesambaratishwa. Hariho akayonga gusa. Imisuru zote zimesambaratishwa akayonga. Mwenye shamba limwambia akalime. Kuna malaika wa Mungu pale atavuna vitu vingi. Amen. Imesambaratishwa. Na waambie kwamba hivi aliyesambaratisha ni Yesu aliye hai. Wakashitaki wanapojua. Wakashitaki wanapojua. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Waambie wakashitaki wanapojua. Madhabahu ile ambayo ni maarufu, ambayo ina umaarufu mkubwa ndani ya kata Itaba, haipo duniani tena. Mlango wa kuzimu ule umetokomezwa na Yesu Kristo. Kuna watu walisema hivi, ikienda kutokomeza mtafia pale pale, wengine Biblia zitaungulia pale pale, lakini leo majira ya saa 2 asubuhi ilikuwa haiko duniani, ule mlango umefutika. Sijaona makofi ambao wanaoshangilia jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nimkaribishe mtumishi wa Mungu na mhubiri wa kimataifa ambaye amekuwa akitembea sehemu mbalimbali ndani ya Tanzania nzima. Piga makofi. Zungumzie habari njema. Madhabahu anaifahamu kivipi? Amejua kwa muda gani? Karibu sana baba yangu, njoo. Na Samson Ndanywe, njoo mara moja. Kimbia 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 kimbia. Kimbia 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 kimbia. Na Mungu akubariki sana.
Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Unajua kanuni ya Mungu huwa anataka watu wenye nguvu, hataki walegevu. Ndivyo alivyo, na shetani pia anataka watu wenye nguvu. Sasa I say Waitaba, sijui kama wewe ukibaki tu bado unalilia kule unamlia huyu Mungu ambaye hajitetei. Oh, haleluya! Sasa yupo Mungu ambaye anapaswa kuabudiwa, Mungu wa Eliya aliyeshusha moto. Amen. Huyu ni kijana ninamjua, ninamtambua katika huduma. Nimezunguka katika maeneo mbalimbali na nimefanya kazi pamoja na kina Katekela pale, nimekwenda mpaka Mwanza Magu kule, nimekwenda mpaka, nimeingia mpaka kwa jamaa wakanitumia fisi 12 kwamba tusinibabue pale kwa jamaa huku Manyara Manyara kule, lakini ashukuriwe Mungu ni mkubwa sana. Usimwangalie huyu kwamba ni mtoto mdogo, ni aliyembeba ni mkuu sana. Oh, haleluya, ni mkubwa sana. Ndugu zangu, ukweli kama Yesu asingekufa na akafufuka, injili ilikuwa haipo. Injili ni kuteseka kwa Yesu na kifo cha Yesu na kufufuka.
Amen.
Na kwa sababu alishafufuka tayari aliteka mateka. Sisi tunakanyaga kanyaga tu. Sisi tunakanyaga kanyaga. Alishamaliza. Amen. Huyo mfu alikufa huko na afe milele. Yesu atukuzwe. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana.
Amen. Amen. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Samson Nzanyi, unajua ule muda mrefu. Unajua ile madhabahu? Naomba microphone mic huko. Anaijuaje hiyo madhabahu kwa muda gani? Na watu wameiabudu kwa muda gani?
Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Kwa kweli yale madhabahu ni ya muda mrefu sana. Wala mimi tangu utoto wangu nilikuwa napita pale nakuta ile madhabahu ipo tu. Bwana asipewe sifa.
Amen.
Lakini ajabu na kushangaza leo nimepita nikakuta moto huko na waka. Bwana wetu apewe sifa. Na watu wengi pale, yani ukifika palikuwa ni mahali pa kushangaza sana. Lakini leo ile madhabahu kwa kweli nimekuta moto unawaka, mianzi yote ameshaondoa. Kwa hiyo nikakuta pao pamesafishwa vizuri sana. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Kwa kweli Mungu wetu ashukuriwe.
Chapa makofi vigelegele kwa jioni ya leo. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuna jina moja tu. Hakuna jina lingine ambayo ina nguvu, ambayo ina uwezo, ambayo ina mamlaka isipokuwa ni Yesu Kristo mfufuka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikwambie jioni ya leo, wakati tunaenda kuhitimisha mkutano huu, ninaomba ufungue moyo wako. Unaweza ukaona madhabahu ambayo walikuwa watu wakitumania kwa miaka mingi, walikuwa watu wakipeleka mbuzi, walikuwa watu wakipeleka kondoo, walikuwa watu wakipeleka vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo Bwana kupitia punda wake, na punda wake ambaye alikuwa hafai kukanyaga eneo lile, jina la Bwana libarikiwe sana. Wa kupitia punda wake na kiongozi akiwa Mariko Bakuza na wachungaji wengine na mimi nikiwemo. Haleluya. Nilipopata maono nikiwa mji wa Kigoma, nimwambia nataka nije isambalishe madhabahu hiyo, ingawa kuna watu wengi sana walionivunja moyo, nikawaambia tulieni, saa imefika. Haleluya, saa imefika. Nikamwambia Bakuza, namshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu Bakuza. Nilipomwambia kana kwamba alikuwa amesetiwa, akasema hicho ndicho kimekisubiria kwa hamu.
Yes! Nataka nikwambie jioni ya leo, vitu ambavyo vimeshindikana katika maisha yako, vitu ambavyo wanadamu naona haviwezekani katika maisha yako, ukimwamini Yesu aliye hai, vinakuwa rahisi mno, vinakuwa rahisi mno, vinakuwa rahisi mno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Madhabahu ambayo ilikuwa inatisha, madhabahu ambayo ilikuwa inatisha mpaka ikapokea simu, huyu mtoto Eliudi kitu gani? Bwana asifiwe. Yesu alikuja kutukomboa, na baada ya kutukomboa vitu vyote ufalme wa kuzimu aliweka mateka. Haleluya, aliweka mateka. Ndio maana sikuhangaika, sikubishana nao, niliamini Yesu aliyo hai, maeneo yale ameshaweka mateka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atusaidie, Yesu atusaidie. Nataka nikwambie, inawezekana kuna mganga yoyote ambaye anaiamini ile madhabahu, ambaye amekuwa kwenda pale kuiabudu, amekuwa kwenda pale kuwagawa watu kwamba kwenda kwenye bwe kwa madhabahu ile, mwambie tayari Yesu mfufuka, ambaye ni yeye yule jana, leo, kwisha habari, kwisha habari, kwisha habari. Habari yake kwisha, habari yake kwisha, habari imekwisha. Kwa nini? Tumepewa jina pekee lenye mamlaka chini ya dunia na juu, jina ambalo limekwisha sana. Hilo ni jina ambalo ukiliamini linaweza kukusaidia maisha yako. Na inawezekana hapo ulipo unaweza kusema acha ni waongo, nenda, barabara iko wazi, barabara iko wazi, barabara. Inawezekana akiamini, akija itamwambia sio mimi, ni Yesu mfufuka ambaye ni mtenda miujiza, ambaye yeye kazi yake ni kuhubiri, kazi yake ni kuokoa, kazi yake ni kuponya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona mtu mmoja jioni anaamini hapa. Unajua jina la Yesu ukiliamini ukatembea kwenye kanuni zake, haleluya. Nataka nikwambie kuna vitu vitaanza kutokea kwenye maisha yako mpaka watu watashangaa. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na hospital, haleluya, alikuwa na hernia, jina hapo imekuwa sana, alikuwa tatizo la hernia. Ile tatizo lilimsumbua sana, ile tatizo lilimsumbua sana. Yule mtumishi, mimi sikuwa rafiki yake wala mimi nilikuwa simjui, nisikia tu simu, wewe ndio Eliudi? Ndiyo sana, naam, mimi hapa, sio mwingine. Namba baadaye tuonane. Nikasema sawa. Uko sehemu gani? Sehemu fulani. Nikaenda kama kawaida. Nikasema na shida gani? Akasema mimi na shida na hernia na mengine. Nikasema sasa basi nitakuombea. Mimi nikashangaa shangaa pale. Nikaona tu FMC. Ish. Nikasema kuna nini? Akasema najihisi kushonea nguo. Haleluya. Nikasema Bwana bariki sana. Unajua kitu gani ambacho alipokea? Heni iliondoka, na baada ya muda mfupi alipokea gari bure bure. Huo ndio Yesu ambaye jioni ya leo anahubiriwa hapa, jioni ya leo anatangazwa hapa, ambaye yeye hashindi chochote, ambaye ukimtii, ukimwamini, anabadilisha maisha yako. Tumepewa jina moja, jina moja, sio mengi. Watu wengi wamekuwa wakitegemea ile madhabahu, lakini nataka nikwambie, Bwana akamwambia Gideon, Bwana akamwambia Gideon, ninaomba iteketeze, uiangushe, uisambaratishe ile Ashera yote baba yako ambaye amekuwa wakiabudu, wakitumainia. Maandiko yanasema Gideon akaamini, akakubali, akaenda kuiteketeza. Baada ya kuiteketeza, kuifyeka, na kuiteketeza. Kitu gani kilitokea? Watu ambao waliokuwa wanaitumania wakamfuata baba yake. Baba yake alijibu nini? Akasema kama hiyo madhabahu, kama hiyo Ashera imeshindwa kujitetea, mimi nitafanyaje? Haleluya! Madhabahu ya jana, madhabahu ya leo, Nyebuye imeshindwa kujitetea, imeaga dunia, imeaga dunia, imeaga dunia, imeaga dunia, imeaga dunia, imeaga.
Amina. Amina.
Haipo duniani. Ina miaka zaidi ya 2000. Ina miaka zaidi ya 2000. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ina miaka zaidi ya 2000. Lakini kuanzia sasa hivi kama unavyosikia, ule mlango wa kuzimu umetokomezwa na Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba wachungaji waliokuwepo walishindwa, wakati uko hujafika. Wakati kila jambo linaenda na wakati wako na wakati wake. Siku ya leo inawezekana wakati wa kuokoka umefika kwako. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mwamini Yesu jioni ya leo. Naye maandiko yasema alikuja kutafuta kilichopotea, kilichokataliwa, kilichotukanwa, kilichokejeliwa. Hicho ndicho akitafutaye, hicho ndicho akipendaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana umekataliwa. Yesu atusaidie jioni ya leo. Inawezekana umeitumainia ile madhabahu kwa muda mrefu, tegemeo limeondoka. Utaenda wapi? Utaenda wapi? Njoo kwa Yesu jioni leo. Sasa kama imeshinda kujitetea, imeshinda hata kuongea, Unajua lazima ikubali masharti, maana Yesu ana nguvu. Yesu ana nguvu sio kwa kawaida. Maana kazi ya Yesu, nguvu yake sio nguvu ya kawaida. Nguvu ambayo alienda kuzimu akamnyang'anya shetani funguo, akamnyang'anya funguo. Alipomnyang'anya funguo, maandiko yanasema akafufuka, na baada ya kufufuka mambo yakawa shwari. Ndio maana leo huyo Yesu anahubiriwa, huyo Yesu atangazwa na kutangazia leo katika maisha yako, utengeneze moyo wako, nia yako ya ndani ibadilike. Inawezekana magonjwa sugu. Mungu huwa ana tabia, kuna kitu kimoja anapenda kuangalia, kitu kimoja, unyofu wa moyo. Unyofu wa moyo. Kama una unyofu wa moyo, huna haki ya kupokea muujiza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kuna watu ambao maisha yao yote ni mafanya mambo ya ajabu ajabu. Kwa makanisa wanafanya ajabu ajabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wengine kila itwaye leo nywele zao wanabadilisha rangi, kila itwaye leo wanavaa mahereni kama ya majini, kila itwaye leo wanapiga visuko bandia, kila itwaye leo wanavaa nguo ya ajabu, wanavaa nguo ambazo zinachora miili yao. Ninataka nikwambie we mama, nataka nikwambie we dada, jioni ya leo una nafasi kubwa ya kurejea kwa Yesu, atengeze maisha yako, atengeze maisha yako ili uweze kumpendezesha. Haleluya. Unakuta ni mwimba kwaya anapiga moja ya kiduku. Haleluya. Unapiga kiduku wapi? Tena na bahati. Haleluya. Ningekupiga hata mjeki. Haleluya. Enzi zangu ningekupiga hata mjeki. Unapiga unaimba kwa amepiga kiduku, umepiga kiduku. Hiyo ni roho chafu. Ingawa nyie mnaiona kuwa ni roho nzuri, lakini huyo mtu ukimfuatilia matendo yake, ukaomba kwa Mungu akakufunulia maisha yake, utaona kuna uovu mwingi anautenda. Kwa nini anautenda? Roho ambayo, roho ya manabii hutii sauti ya manabii, roho ambayo haitii sauti ya wachungaji wake, hiyo ni roho chafu. Hiyo ni roho chafu. Kuna watu ambao huwa wana tabia kujiinua, huwa kujifanya wakubwa zaidi ya wachungaji wao. Wakiambiwa Hawakubali, wakielekezwa hawakubali. Nataka nikwambie, unapotea, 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 unapotea. Hatuangalie umeimba kiasi gani, hatuangalie umehubiri kiasi gani. Kosa moja itakugharimu, itakugharimu, itakugharimu. Jina ambayo imekesa. Nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu anakusaidia wewe. Tumepewa jina moja lipaswalo kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu mfufuka, ni jina la Yesu mfufuka, ni jina la Yesu mfufuka. Yesu ambaye alihubiriwa mbele ya wafalme wazito. Maandiko yananiambia Mtume Paulo alimhubiri mfalme Agripa akiwa kwenye kesi nzito, kwenye tuhuma nzito, kwenye mambo makubwa, lakini alisimama kwa sababu alikuwa na hekima. Alikuwa mwambia tu, mfalme Agripa, haleluya, haleluya. Anapiga neno, anapiga neno. Baadaye akashangaa akasema, we Paulo, unafikiri kwa maneno machache hayo yanaweza kuibadilisha nikawa Mkristo? Akasema sio wewe tu, bali wote wasikiao hili neno ambalo linahubiriwa na Yesu mwenyewe, linahubiriwa ni jina la Yesu lenye nguvu, jina la Yesu lenye uhai. Unahubiri mbele ya mfalme na unatuma kazi. Haleluya. Ilikuwa ni imani ya aina gani? Kuna watu ambao wamefia imani, watu wamepigwa roho hiyo. Tuwachezea Ukristo, tuwachezea wokovu, tuwachezea wokovu. Popote pale Yesu huwa na tabia kuingia kibabe, kuponya kibabe, kufufua kibabe. Maana Yesu yeye pote na miliki, pote na miliki. Natamani jioni ya leo Bwana kufungue macho yako, Bwana kufungue masikio yako ya kiroho, ujue ni kitu gani kinachohubiriwa hapa. Watu wengi wamefungwa macho, wanaona lakini hawaoni, wanasikia lakini hawasikii. Lakini kwa sababu yule mwovu shetani anatamani siku moja wapotee nao kwenye jehanamu. Nataka nikwambie hii ni final, tuko kwenye kali za mwisho. Ndio maana unasikia kesho leo wanaume kwa wanaume wanaolewa, wanawake kwa wanawake wanasagana, wanaolewa. Ndio maana unasikia mambo ya ajabu yanazidi kutokea. Nataka nikwambie haya ni majira ya kazi mwisho. Mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko mlangoni, kila kitu kina wakati wake. Naye tegemea ile madhabahu kama itaanguka. Naye tegemea. Hakuna aliyotegemea. Hakuna aliyotegemea. Kwa nini? Wakati ulikuwa bado. Wakati ulikuwa bado. Tumepewa jina moja, jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hilo ni jina lenye nguvu. Hilo ni jina lenye neema. Hilo ni jina ambalo sio jina la kawaida. Ingawa watu wengi leo hii wanachukulia jina la Yesu ni jina la kawaida, na ndio maana haliwezi kufanya kazi kwenye maisha yako. Watu wengi leo hii ni warevi, watu wengi leo hii ni wazinzi, kama roho ya uzinzi yenyewe imemwaga mpaka makanisani. Haleluya! Makanisani imo, unakuta ni mwimbaji, kwa hiyo uzinzi ni hatari. Unakuta ni mwombaji, ukifuatia vizuri, wengine ni mzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mpaka wachungaji wamo. Haleluya, mpaka wachungaji wamo. Lazima nipige pote pote. Yesu uko siku ya mwisho. Haleluya. Jina ambalo libarikiwe. Yesu tusaidie sana. Yesu tusaidie sana. Maana ya mambo ni mazito. Ni mazito na ni hatari. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe ambao unanisikia, ninajua uko hapo unasikia. Kama unajua hujatengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako. Bado mapema. Bado mapema. Bado mapema. Ila kama usipofanya hivyo, sitodaiwa.
Sitodaiwa. Nimenawa. Nimenawa. Siku ile sitodaiwa. Maana siku ile Mungu atakufunulia yote. Nataka nikwambie jioni ya leo, tumepewa jina ambalo ni jina ambalo sio kuwa la kawaida. Mapepo akisikia, mapepo yanakatika mikia, mapepo yanalia, wachawi wanakimbia, waganga wananungulika, wanaungua ulimwengu roho. Hiyo ni jina moja tu, ni jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema, Mungu akasema, kwa maana jinsi aliupenda ulimwengu hata akautoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee. Ila kama utapanga kupotea, utapotea tu wewe kama wewe. Lakini kuna jina la Yesu ambalo ni jina ambalo sio kwa la kawaida. Ili kuichukua jina la kawaida, hauwezi kuona nguvu yake, hauwezi kuona neema yake. Tumepewa jina moja, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai. Sijajua tangu fika kwenye uwanja huu, inawezekana kaa kwenye uwanja haujakata shauri, hujatamani kupokea Yesu. Ninatamani mpokee Yesu, ninatamani mpokee Yesu aliye hai. Maana mimi sina fedha za kuachia, mimi sina gari ya kuachia, mimi sina nyumba ya kuachia, mimi sina shamba ya kuachia, sina chochote cha kuachia. Natamani ungepokea hiki ambacho ninaweza kukuachia jioni ya leo. Maandiko yanasema wakati Petro na Yohana wanakwea kwenda hekaluni majira saa 9 alasiri mchana, walikutana mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiwete, ni kiwete, na muda mwingi alikaa katika mlango wa hekalu uliokuwa ukiitwa Mzuri. Maandiko yanasema walipofika maeneo yale, yule kiwete akawatazama sana Petro Yohana, akitarajia kuwa atapata fedha, atapata nyumba, atapata gari. Lakini Petro Yohana akamwangalia, akamtazama, akamwambia, sina fedha, sina sadaka, nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Simama kwa jina la Yesu. Ninakwambia na mimi jioni ya leo, simama, simama kwa jina Yesu, jina Yesu. Siku moja tukutane katika Yerusalemu ya mbinguni. Haleluya. Tukutane Yerusalemu mbinguni. Alitarajia kuwa angepata chochote, ila alimwambia kwa jina la Yesu simama. Maandiko yananiambia kile alicho matatizo aliyokuwa nayo yakamwachia, watu wakabaki mdomo wazi. Inawezekana hapo ulipo umekuwa sita sita, umekuwa na kiu cha muda mrefu. Nataka nikwambie, mpokee Yesu, ndiye niliye naye. Haleluya! Pokea Yesu asaidie maisha yako. Pokea Yesu asaidie maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Natamani jioni ya leo ungempokea Yesu, angeweza kukusaidia maisha yako. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Eliudi sio chochote. Eliudi sio chochote. Wala Bakuta sio chochote. Wala Aaron Makoti sio chochote. Na wachungaji wote sio chochote. Ila ni wa muda mfupi tu. Ila kuna Yesu aliye hai. Unajua usichukulie siku kama Yesu ni hali ya kawaida. Maandiko yanasema wakati Yesu alitembea kando kando ya bahari, maandiko yanasema kuna wakati ambao alipita katikati ya makaburi. Maandiko yanasema kulikuwa na mtu mmoja ambaye aliyokuwa na kifungo ya miaka mingi. Yule ambaye alikuwa kifungo cha miaka mingi, maandiko yanasema ukisoma kitabu kile cha Marko ile sura ya 5 kuendelea, utasoma kwa muda wako. Yule mtu ameteswa, yule mtu ameteswa kwa miaka mingi, lakini kwa mbali maandiko yanasema alifungwa kwa minyororo, alifungwa kwa kamba, alifungwa kwa vitu vizito, alifungwa kwa chochote vikashindwa.
Lakini kwa mbali, kwa mbali alimuona Yesu. Mwambie rafiki, alimuona Yesu kwa mbali. Mapepo yalimuona Yesu kwa mbali. Mapepo yakasema, ewe mwana wa Adamu, umekuja kutusulubisha haraka. Hebu jiulize, mapepo yanamjua Yesu, kwani usimjue? Acha uzezeta. Toka gizani. Acha ujinga. Mapepo yanamjua Yesu, kwani usimjue? Na umeumbwa kwa mfano wake. Kwa usimjue? Mapepo, uchafu umjue. Wewe ambaye umeumbwa kwa mfano wake, kwani usimjue? Ni aibu. Ni aibu. Ni aibu. Naongea na watu wenye akili timamu hapa. Piga hatua mbele. Piga hatua mbele, piga hatua mbele. Leo tunaenda na muda. Piga hatua mbele. Sikio la kusikia limesikia na sikio la kufa limekufa. Siku tano zote nahubiria. Na nahubiria mambo ya wokovu, sio mambo ya majumba tu. Ingawa majumba sio vibaya, lakini nahubiria mambo ya wokovu, mjue Yesu. Pigeni hatua kuja mbele. Piga hatua kuja mbele. Piga hatua kuja mbele. Piga hatua kuja mbele. Leo tunaenda na muda. Tunaenda na muda leo. Tumalize mapema, watu waende majumbani mwao mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu atusaidie. Haya, njoo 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 njoo. Njoo haraka, njoo. Uokoke. Usali. Nitashangaa unashinda kusali nitashangaa unashinda kumwamini Yesu, kugumiza. Nitakushangaa sana. Sawa? Amen. Tena ndio huyo hapo kule Kigogo. Bwana Yesu atusaidie. Wengine waje mbele ambao wanatamani kuokoka na wamefungwa sugu. Njoo mbele. Ambao wanatamani kuokoka, njoo mbele. Njoo mbele, piga step hapo. Njoo mbele, njoo mbele. Njoo mbele. Haya, wakati wanakuja na mwimbaji mmoja aimbe nyimbo hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Aombe. Amen.
Haleluya Bwana. Mbinguni wanaimba, malaika wanaimba, mbinguni wanaimba, haleluya Bwana.
Wanaimba Bwana, wanaimba ya Bwana.
Malaika wanaimba, malaika wanaimba, malaika wanaimba, haleluya Bwana.
Wakati unasikia nyimbo hiyo, unaweza kupiga hatua kuja kumgeukia Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Unaweza kupiga hatua kuja kumgeukia Yesu mwana wa Mungu hai, na Yesu atakusaidia sana.
Mbinguni wanaimba, mbinguni wanaimba, malaika wanaimba, haleluya Bwana. Wanasifu na kuimba kwa ajili yako wewe, malaika wanaimba, haleluya Bwana.
Malaika Wakati unasikia wimbo huo, unajua Mungu anaweza kusaidia maisha yako.
Malaika wanaimba, malaika wanaimba, mbinguni wanaimba, haleluya Bwana.
Unaweza kumpokea Yesu jioni ya leo akabadilisha maisha yako. Njoo, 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 njoo. Wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu, uje, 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 uje.
Mbinguni wanasifu, wanaimba, na sisi tunaimba, haleluya Bwana.
Njoo. Na wale wote ambao waliokoka kwenye mkutano huu, uje mbele, muje mbele, muje mbele.
Malaika wanaimba, malaika wanaimba, malaika wanaimba, haleluya Bwana.
Wale wote ambao waliokoka kwenye mkutano huu, wale wale waliokoka kwenye mkutano huu waje mbele.
Wanaimba kwa ajili yako. Mbona wewe ni kama umenungunika hapa huko mbele ya Yesu? Uwe na furaha mbele za Mungu wako aliyekuumba, anakutakia mema maisha yako. Hapa tulipo tunamsifu Mungu na kumshangilia kwa sababu tunalala usiku kwa amani.
Malaika.
Lakini wengine wakilala, ndoto ya kwanza anaona mchawi amekuja kumkanyaga shingoni. Badala ya kulala na amani, unashitukia mchawi amekaa shingoni, amani hauna.
Haleluya Bwana.
Lakini Yesu yuko pamoja na wewe leo, anakufunulia siri ya kuishi kwa amani.
Imba kwa furaha, maana leo tunao ukombozi ambao tumepata kwa neema.
Ona sisi tunaimba, ona sisi tunaimba, ona sisi tunaimba, haleluya Bwana.
Na sisi tunaimba, na sisi
Naimba,
Sio kama mlivyoiona hapa.
tunaimba, na sisi tunaimba,
Mbingu ni furaha ya ajabu mno.
tunaimba, haleluya Bwana.
haleluya Bwana. Malaika wanaimba, malaika wanaimba, malaika wanaimba, haleluya Bwana.
Imba, malaika wana malaika, haleluya. Wewe baba umeokoka?
Imba, malaika wanaimba,
Wewe umeokoka?
Malaika wanaimba, malaika wanaimba, haleluya Bwana.
malaika. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Imba kwa Yesu, imba kwa Yesu.
Njoo, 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 njoo pale madhabahu njoo.
Malaika wanaimba, malaika wanaimba, malaika wanaimba, haleluya.
Mpe mic, mpe mic, mpe mic, mpe mic. Hapa. Mpe mic hapa.
Bwana, malaika wanaimba,
Bwana asifiwe. Haleluya. Baba, mbona umeokoka?
Asifiwe.
Amen. Unaishi wapi?
Ya.
Unaishi wapi?
Naishi hapa hapa.
Ndio.
mbinguni
Naishi hapa hapa.
Sehemu gani?
Pale kidogo.
mbinguni wanaimba, mbinguni wanaimba,
Ehe. Umekuja kuokoka?
Nimekuja kuokoka.
haleluya Bwana.
Umekuwa ukitumia nini? Pombe, sigara, ulevi?
Nina miaka 3 nilikuwa nimeacha.
Una miaka mitatu umeacha pombe. Basi mpokee Yesu, sawa?
Sawa.
Na Mungu atakujibu ile haja ambayo unahitaji Mungu akutendee.
Ah.
Haya.
Sawa sawa.
Kaa hapo.
Mbinguni wanaimba, mbinguni wanaimba, haleluya
Tunaze usinaze. Haleluya Bwana.
mbinguni wanaimba, mbinguni wanaimba, mbinguni wanaimba, haleluya Bwana.
Tunaimba, tunaimba, tunaimba. Haleluya Bwana.
Malaika wanaimba, malaika wanaimba, malaika wanaimba, haleluya malaika wanaimba, malaika wanaimba, malaika haleluya Bwana.
Imba. Wanaimba, wanaimba. Andika haraka haraka, tunaenda kumaliza. Andika haraka haraka. Tunaenda kumaliza, naenda kumaliza, naenda kumaliza. Wanaimba, malaika wanaimba, haleluya Bwana.
Malaika wanaimba, haleluya Bwana.
Naimba, haleluya Bwana.
Amina, amina, amina. Ni furaha.
Tunaimba, na sisi sote tunaimba, haleluya Bwana.
Amina,
Bwana Yesu asifiwe.
amina,
Nyie nyote ambao mmepokea Yesu hapa, ninaomba mama, unaishi wapi? Peka maji pale. Unaishi wapi?
Naishi hapa Itaba.
Ndio, umeokoka
amina. Vigelegele kwa Bwana.
Nimeokoka.
kuanzia leo. Basi Mungu akubariki sana.
Amina, amina, amina. Komuna kwa masisi.
Ninaomba nitakwenda kuulizia kwa mchungaji na mahitaji ambayo ulikuwa umeomba kwa muda mrefu, Mungu anaenda kujibu, sawa?
Amina, amina,
Umesikia?
Nimesikia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Semeni Bwana Yesu. Bwana Yesu, naja kwako, ninaomba nisamehe dhambi zangu zote,
Bwana Yesu, naja kwako, naomba unisamehe dhambi zangu zote.
futa jina langu kitabu cha hukumu, andika jina langu kitabu cha uzima.
Kitabu cha jina langu, kitabu cha
Kuanzia leo ninamkataa shetani
Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake.
na kazi zake zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
E Mungu wangu, ninakuja kwako kuanzia leo, najipatanisha nawe nawe upya katika jina la Yesu.
Ee Mungu wangu, ninakuja kwako kuanzia leo, najipatanisha. Fungeni macho, fungeni macho. Funikeni macho, funikeni macho. Katika jina la Yesu.
Kuanzia leo niko mikononi mwako, hakuna wa kuweza kunipokonya kutoka kwako, kuweza kunipokonya kutoka kwako, katika jina la Yesu. Amen. Sema nimeokoka kuanzia leo.
kuanzia leo.
Basi kabla sijaombea wagonjwa, ngoja nimkaribishe mtumishi wa Mungu aweze kuwaombea baraka nyumba ameokoka. Wekee mikono, waombee hapa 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 ambao umeokoka. Waombee baraka.
Amina. Tufumbe macho tuende kuomba kwa ajili ya watu hawa. Ninajua hata mbingu zinashangilia kwa mtu mmoja atubuye, na hapa ni shangwe, tunajisikia vizuri kwa kuwa Mungu anaendelea kuokoa. Niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mwokozi peke yako, mfalme wa amani, asante kwa ajili ya watu hawa ambao Bwana umewaita, umewaokoa mwenyewe kuwatoa katika vifungo mbalimbali. Wewe ndiwe ambaye Bwana ulikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, Mwokozi.
Asante kwa ajili ya wamama hawa na wengine wa baba, umewatoa katika gereza ya yule adui, mfalme wa amani. Ninaweweka mikononi mwako kwa neema yako, unawajua e mfalme wa amani. Wewe ni Mungu ambaye Bwana ulisema kila ambaye tayari umemwita kwa jina lako, hakika e Bwana utakuwa mlinzi juu ya maisha yake. Hivyo Bwana, watunze hawa wamekuwa sasa ni kondoo wako e Bwana, watunze katika maisha yao e Mfalme, wafunike kwa mkono wako wa hodari, walinde na yule mwovu, kiu ya dhambi isiwarudi tena kwa jina la Yesu. Simama nao e Bwana, mwanzo wa wokovu mpaka mwisho. Utakaporudia Bwana, wawe tayari kuurithi ule ufalme ulioandaa kwa ajili ya wateule.
Amen.
Asante kwa sababu inaamini yule adui ameshashindwa.
Amen.
Uwepo wako na nguvu, Roho Mtakatifu apenye na kuingia ndani yao siku zote, usimame upande wao.
Amen. Amen.
Ninakushukuru kwa sababu umekwisha kufanya hivyo, na zaidi ya yote Bwana utawatumia kama watumishi wako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana na Bwana watunze.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wote ambao wanatamani kuombewa, ambao anatamani kupata mchumba, kupata mme, ambao ana shida yoyote, naomba mpige mistari hapo. Wanaotaka kufunga ndoa sio kwenda kigiza mausiku. Msiweke zoni huna. Maana kuna mtu mmoja shawe kusema hawa, hadi mtaki na usiku sio mbaya. Ni mwanangu mtu wewe mtu Mungu ni zezeta. Piga hapo hapa, wewe ambaye unatamani kufunga ndoa kabisa. Usije umeogopa, jiamini. Jiamini. Niko hata kama una mtoto ulishafanya dhambi, uijamu ndoa. Ukijiweka kwenye mkono wa Mungu vizuri, sawa? Piga mistari hapo, piga mistari hapo. Na wengine wana shida mbalimbali, piga mistari hapo. Wote ambao wana shida mbalimbali, piga mstari hapo. Wapige mstari hapo. Wote ambao basi nyote ambao mko kule nyuma, naomba msogee. Nyie ambao mmejifikiria kule nyuma, naomba msogee. Msogee nyote, nyote. Watumishi ambao mko kule nyuma, msogee nyote. Njoni. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, naja kwako. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo unihurumie. Unisamehe. Ee Mungu wangu, ninajipatanisha mimi na wewe kuanzia leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninaomba nisaidie. Ninaomba nisaidie. Yule adui asinione tena. Asinione tena. Yule shetani asinione tena. Kwa jina Yesu. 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 Kuanzia leo ninamkataa shetani. Leo ni mwanzo na mwisho. Reseka korodara karaba oresakatayaka barasadaka yakai. Hapo hapo kwa jina la Yesu. Go! Kwa jina la Yesu naachilia upako ndani ya binti huyu. Chia roho zote. Haya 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 haya. Toa ndani yake. Toa ndani yake. Naachilia upako ndani yake. Naachilia nguvu. Naachilia nguvu. Toa. Toa ndani yake. Toa ndani yake. Toa ndani yake. Toa ndani yake. Pokea uzima. Na basi naachilia neema juu yako, Mungu akulinde. Kufanikiwa katika masomo. Unasikia? Unasikia? Kama utaenda kuigiza utaenda kuumia. Umesikia? Kwanzia usiigize, umaanishe. Sawa? Kwa jina la Yesu. Funika macho, funika macho, funika macho. Roho zote toka. Inawezekana kuna roho imejificha ndani yake, sio ulimwengu wa roho.
Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka. Ninaachilia upako na nguvu za Mungu juu yake. Pokea kufunguliwa. Toka. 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 Toka ndani ya tumbo hili, ndani ya tumbo hili. Naachia roho zote kila zilizomizishwa. Kinga zote, kinga za kichawi, kinga za kichawi. Vunjika ndani yake. Vunjika ndani yake. Vunjika ndani yake. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka ndani yake. In the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu. Toka. Wewe, roho zote zinazomtesa kijana huyu. Toka. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Nakuamuru, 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 nakuamuru. Kila roho zote, kila roho zote, kila roho zote, kila roho zote. Kila roho zote, kila roho zote. Haya, mwachie. Mwachie mikosi ana balaa, mizimu ya ukoo, vitega vihembe. Toka ndani yake, toka ndani yake. Toka. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Kwa jina la Yesu naachia upako, naachia upako, naachia upako. Naachia upako, naachia upako, naachia upako. Naachia upako, naachia upako. Moto walao. Moto lao. Moto lao. Moto lao. Moto lao. Moto lao. Moto lao. Kwa jina la Yesu. Unasikiaje? Haumii.
Yaani Yesu yuko ananisaidia sana.
Haumii. Huyu alikuwa ana tatizo kwa muda mrefu. Anasema Mungu amemfungua. Ulikuwa na shida gani?
Naam.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida, nilikuwa naumia tumboni na mgongoni. Ila sasa hivi Mungu anaweza yuko ananisafisha.
Ndio, haumii.
Hamna, ila nikiumia naumia kidogo kidogo. Ila Mungu yuko ananisaidia.
Unaumia. Tangu fika pale kuna mabadiliko umeona?
Naam.
Tangu fika hapo umeona mabadiliko makubwa?
Naona makubwa sana.
Kwa jina la Yesu, kuanzia sasa hivi. Kitovu kilichochukuliwa na wachawi, ulimwengu wa roho.
Mama wa kanisa hili yoyote aje hapa.
Toka ndani yake. Toka ndani yake.
Mama anayesali mahali hapa aje mahali.
Toka ndani yake. Pokea kufunguliwa. Pokea uzima. Pokea afya. Pokea amani kwa jina la Yesu. Shida gani? Kwa jina la Yesu. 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 Toka. Toka kwa jina la Yesu. And the devil is toka ndani yake, kila roho zote, roho zote, roho zote. Haya, moja, moja. Moja. Kia roho. Nimwachie, nimwachie, nimwachie. Toka jina la Yesu. And the name of Jesus. Yeah. In the name of Jesus Christ of God. Pokea kufunguliwa. Pokea, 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 pokea. Pokea kufunguliwa. Ah! Kwa jina la Yesu.
Sasa hata mambo mengine unaposikia kichwa kinasumbua sana kichwa.
Nasema naitwa nani? Unasali wapi? Wako unasikia nini maneno? Wako unajisikiaje?
Haya. Mtu anaendelea.
Sasa hivi unajisikiaje? Nilivyokuja hapa unajisikiaje? Unasikia nini? Sasa hivi unasikiaje?
Baba, kwa jina la Yesu naachilia moto. Mungu mkumbuke mtoto huyu katika jina la Yesu. Amen. Bwana, baadaye nakutafuta. Baba ulio juu, kila roho zote zinazomtesa mtu huyu, toka ndani yake, toka ndani yake, mikosi toka. Kibali cha kuolewa kirejee, kibali cha kuolewa kirejee, kibali cha kuolewa, kibali cha kuolewa, kibali cha kuolewa, kibali cha kuolewa, kuanzia leo aolewe katika jina la Yesu. Amen. Roho ya kuchara ya amuru, roho ya kichaa, toka ndani yake, toka ndani yake. Haya, mwachie, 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 mwachie. Kichaa, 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 roho ya kichaa, roho ya kichaa, toka. Roho chafu, wewe ni roho chafu, toka ndani yake. Wewe ni roho chafu, toka ndani yake. Go. Roho chafu, roho chafu. At the devil just. Ah! Roho ni wewe ni roho chafu, roho ya majini, roho ya kuigiza, Toka ndani yake, mwachie, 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 mwachie huyu, mwachie, acha kuigiza. Toka, toka, in the name of Jesus. Mapepo, mapepo, aba, aba, aga, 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 aga. Achie, mwachie, mwachie. Toka ndani yake kwa Yesu Kristo, let him. Kwa jina la Yesu. Toka, toka ndani yake. Go. Kia roho, kia roho, kia roho, kia roho, kia roho, kia roho. Toka ndani yake kwa jina la Yesu na kuamuru. Roho zote, roho zote. Toka ndani yake, roho ya ukichaa, roho ya ukichaa, majini, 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 dua zote, dua zote, dua zote, saratani, rai rai rejimu. Na kufuta leo, nafuta, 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 nafuta. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Roho za majini, roho za majini, roho za majini, roho za majini. Toka. Roho za majini, roho za majini, roho za majini, roho za majini, roho za majini. Hana kuamuru, hana kuamuru.
Na mpokee mtoto.
Eh?
Huyu mume wake.
Mume wako ni nani?
Usiende mbali na mtoto wake.
Anafanya kazi gani? Anahitaji miziki kuomba sana, sawa? Maombi, maombi sana muda mrefu. Sio wokovu wa kifafa. Yaani hata kama mnamfundisha atakufuma maombi. Nasikia? Yeye binafsi. Kwa sababu naona kuna akili ya utambuzi alionayo.
Anayo.
Anaelewa. Kwa jina la Yesu, tweka, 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 tweka. Kila nguvu za giza. Toka. Toka, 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 toka. Toka. Go. Out. Go. Out. Out. Toka ndani yake. Toka ndani yake mwenyewe. Roho zote, roho zote. Piga kelele mwende. Piga kelele. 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 We, una nguvu. Una nguvu. Una nguvu. Una nguvu. Haya, moto, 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 moto. Ah! Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Moto kwa jina la Yesu Kristo. Ah! Haya, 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 haya. Moto, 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 moto. Moto, moto, moto. Haya, roho zote, roho zote, roho zote, roho zote. Piga huyo, piga huyo. Piga huyo. Ah! Kwa jina la Yesu. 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 Mume wake aokoke kuanzia leo. Go! Narejesha neema juu yake. Lolote atakayemwambia mume wake aweze kumsikia katika jina la Yesu. Amen. Maneno tamchuri mengo roho liamuru kwa moto. Toka ndani yake Yesu, toka ndani yake Yesu, na moto lao na sabatisha pepo. Toka ndani yake, toka, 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 toka. Ufungue wewe Yesu, mfungue, ache kuteseka kuanzia leo. Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Moto, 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 moto kwenye tumbo hili, kwenye tumbo, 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 kwenye tumbo. Haya, haya, moto, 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 mapepo yote, miliki zote, roho za kiganga, roho za kichawi, mizimu yote, toka ndani yake, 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 toka, toka, toka. Haya, mwachie, haya, mwachie, haya, mwachie. Kila roho yote ndani yake, ipo kwa moto, moto, moto.
Ibada imeahirishwa, ni nani nyumbani?
Naachilia nguvu za Mungu juu ya maisha yako kuanzia sasa hivi. Kila matatizo ulionayo,
Asanteni wote
kila magonjwa ulionayo,
Asante wote mliokuja kwenye mkutano.
kuanzia leo fumba macho, fumba macho.
Karibu mchungaji waahirishe mkutano huu.
Funika macho.
Bwana Yesu asifiwe.
Funika macho.
Ni washukuru wote akina baba kwa akina mama ambao mmefika kwenye eneo hili la mkutano, na watumishi wote wachungaji kwa na wainjilisti.
Kwa jina la Yesu. Ee Mungu uliye hai. Pote.
Asanteni sana na wazee wa kanisa wote.
Live moja kwa moja kutoka Itaba Kibondo. Karibuni sana watu wote ambao mlikuwa mnatufuatilia kutoka katika mkutano huu ambao ulifanyika katika kanisa la MMPT Itaba Kibondo. Tulikuwepo hapa kuanzia siku ya Jumatano tarehe 7 mpaka hivi leo tarehe 11 ndio tunahitimisha siku 5. Kama ulivyofuatilia kwenye chaneli yetu ya CGM4 Online TV, tumeweza kukuletea ibada zinazoendelea, watu wamefunguliwa, watu wamepona. Kumbuka sisi ni Injili, Injili ni sisi. Tunaendelea kufanya huduma kila mahali. Usikose kufuatilia chaneli zetu, tunakuletea vitu vingine vizuri vilivyoandaliwa kwa ajili yako. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. Karibu Kibondo, karibu Itaba. Sisi ni Injili, Injili sisi. Operation inaendelea kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Eliudi ambaye amefungwa, hawezi kuzungumza kitu chochote, hawezi kufanya jambo lolote, lakini alikuwa anaongea na alisoma, lakini kwa nguvu za giza zilizoweza kumfunga na hata sasa hawezi kujitambua na hawezi kujielewa, lakini kwa neema ya Mungu atamfungua. Mpaka hapa tunaishia mkutano wa leo, na mkutano wetu tunauahirisha moja kwa moja kutoka Itaba Kigoma mjini. Karibuni sana, usiache kufuatilia. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jessica Joseph Kipende. Unaangalia CGM4 Online TV. Usiache kulike, share na comment. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi.